Haya wala dawa za mbu, dawa za mbu, dawa za mbu. Haya pata pisi 30 za dawa za mbu kwa shilingi 1000 ya Kitanzania. Haya pata pisi 30 za dawa ya mbu kwa shilingi 1000. Na kuuzia kinani kimoja, package moja ambayo ina pisi 30 za kwa shilingi 1000 dawa ya mbu. Mama karibu dawa ya mbu mama, unapata pisi 30 kwa shilingi 1000 ya Kitanzania. Pisi 30 kwa shilingi 1000 ya Kitanzania mamangu. Karibu sana dawa ya mbu.
Asante.
Haya mama. Haya wale wa dawa za mbu. Haya dawa za mbu, dawa za mbu, dawa za mbu, dawa za mbu. Haya, epuka kung'atwa na mbu, epuka kung'atwa na mbu. Dawa za mbu, dawa za mbu, dawa za mbu. Ah, samahani dadangu.
Shogangu subiri kwanza, maana tumeingiliwa. Nakusikiliza.
Ah, mimi kwa majina naitwa Maneno. Mimi ni muuzaji wa dawa za mbu kama unavyoona. Sasa kuna mama mmoja nilikutana naye juzi kati hapa, nikaweza kumuuzia dawa ya mbu. Sasa aliniambia kuwa niweze kumletea za kutosha. Kwa hiyo mama huyu ana duka anaitwa Mama Mary, Mama Mary anaitwa. Sasa nilikuwa najaribu kuuliza kama inawezekana labda unamfahamu.
Hivi kaka una kichaa eh? Huko ulipotoka kote hujaona watu wa kuwauliza mpaka uje kuniuliza mie, sio? Eh? Hebu jiangalie basi vizuri. Hivi mimi na hazi kabisa kusimamishwa na mtu kama wewe yani. Hebu jiangalie juu mpaka chini. Kwa hiyo mikaa tu umejiamulia, akasema huyu dada huyu ngoja nimsimamishe, sina kazi za kufanya. Sasa kwa unaniambia mimi si masuala sio ya madada za mbu si nini, mimi zinanihusu nini? Uone kama unanipotezea muda?
Lakini dadangu, wala sio kwa ubaya. Nilikuwa najaribu tu kuuliza kwa sababu mimi mtaa huu mimi sio mwenyeji sana, mimi ni mgeni.
Mtolee nuksi zako bwana, mimi hapa. Kwanza unanuka. Hivi umeoga kweli wewe? Eh. Ya Mungu hewa mbaya.
Oh, maisha kama fumbo tunapita, na sisi ndo dunia tunawakilisha. Maana mengi yanasikitisha, kila moja ni nature yake, kila moja na maisha yake, ila wote tunawakilisha. Maana mengi yanasikitisha, mimi kuachwa kumizwa, mimi mateso karaha, mimi.
Wajomba. One time.
Naam kaka.
Inakuwaje?
Safi.
Dawa za mbu unauza shilingi ngapi?
Dawa ya mbu shilingi 1000, unapata pisi hii hapa ina pisi 30 humu ndani kwa shilingi 1000 ya Kitanzania. Bei sawa na bure, ni ofa. Ndio.
1000.
Ndio, shilingi 1000. Nikupe ngapi kaka?
Oh, mimi nilikuwa naulizia tu.
Ulikuwa unauliza?
Yeah.
Kaka, dawa hii ni nzuri sana. Ni shilingi 1000 tu, ziko pisi 30 humu ndani. Na uzuri wa dawa hii ni ya kisayansi na uthibitisho wa kisayansi pia. Tiba yenye ufanisi.
Yaani hapo mshukuru Mwenyezi Mungu kakupa kipawa cha kuweza kuzungumza kumshawishi mtu. Mimi na shilingi 500 hapa.
Lakini kakaangu, shilingi 500 utakuwa unaniangusha. Unajua mimi nauza bei ni sawa na bure. Ukienda Kariakoo, ukienda pamoja na baadhi ya maduka, dawa hii wanauza shilingi 1000. Kwa hiyo mimi nauza bei ya promotion ili unaweza tu kujipiga piga kidogo huko, ukanunua hichi kimoja tu shilingi 1000 brother.
Mimi na kiasi hicho tu. Kwa hiyo unaweza ukaondoka. Endelea na safari yako, utapata wateja wengine.
Okay, basi sawa, nipe hiyo hiyo, nipe hiyo hiyo.
Shilingi 500.
Aya kaka, nashukuru.
Haya.
Oh, mashaka mafumbo tunapita, na sisi ndo dunia tunawakilisha. Maana mengi yanasikitisha, kila moja ni nature yake, kila moja.
Hello sister. Dada. Asante. Sasa dada. Asante. Vitumbua unauzaje? Shilingi 100. Sawa, nipatie vitano. Yeah.
Oh, mashaka mafumbo tunapita, na sisi ndo dunia tunawakilisha. Maana mengi yanasikitisha, kila moja ni nature yake, kila moja na maisha yake, ila wote tunawakilisha. Maana mengi yanasikitisha, mimi kuachwa kumizwa, mimi mateso karaha. Oh, mashaka mafumbo tunapita, na sisi ndo dunia tunawakilisha. Maana mengi yanasikitisha, kila moja ni nature yake, kila moja na maisha yake, ila wote tunawakilisha. Maana mengi yanasikitisha. Mashaka mafumbo tunapita, sisi ndo dunia tunawakilisha. Maana mengi yanasikitisha,
Mwanangu, vipi kwanza brother?
kila moja ni nature yake, kila moja na maisha yake, ila wote tunawakilisha.
Umepatwa na nini ndugu yangu? Mbona unakula vitumbua vichochoroni hivi? Kuna shida gani?
Maana mengi yanasikitisha.
Ah, ama kweli maisha. Hebu nielekeze ndugu yangu, shida iko wapi?
Yangu. Mbona kama upo kwenye hali hii, shida ni nini?
Mimi namshukuru Mungu, mimi ni mzima mdogo wangu. Sijui wewe.
Kusema kweli mimi namshukuru Mungu nipo salama na kazi yangu naendelea nao vizuri. Ila vipi ndugu yangu, mbona umechakaa chakaa? Bado unakula vitumbua vichochoroni, shida nini?
Hamna mdogo wangu. Kiukweli naweza kusema kuwa ni story ndefu sana. Na hata kama nikisema niweze kusimulia sasa hivi, sidhani kama naweza kumaliza.
Kaka, hebu nielekeze. Ni nini kimekukuta? Afu bado umechakaa, unakaa vichochoroni, unakula vitumbua, shida nini ndugu yangu? Nielekeze, labda naweza nikaona kitu cha kukusaidia. Kaka, unajua unaniacha njia panda. Na vipi huo mfuko, ni nini kilichopo ndani?
Huu ni mtaji wangu mimi.
Mtaji wako? Mtaji wako kivipi yani?
Hizi ni dawa za mbu. Ndo kazi ninayofanya sasa hivi. Mimi ni muuzaji wa dawa za mbu. Dawa hizi ndo zinanifanya mimi naishi sasa hivi. Nanifanya nakula. Na naweza kusema kuwa ndo zinazoweza kuendesha maisha yangu kwa sasa hivi.
Kwamba unamaanisha kwamba ndo unauza dawa za mbu?
Ndio.
Ni sawa, siwezi nikakulaumu kwa sababu katika maisha kuna usiku na kuna mchana. Na siku zote dunia inazunguka. Kuna leo na kuna kesho. Unaona? Kwa hiyo siwezi nikakulaumu, lakini hebu nielekeze vizuri ni kipi kilichokukuta hadi ukaacha kazi uliyokuwa unafanya kazi nzuri hadi unafikia hadi hatua ya kuuza dawa za mbu, hadi unafikia hatua ya kuja kula vitumbua vichochoroni. Hebu nielekeze vizuri, nifafanulie.
Mdogo wangu, kila maisha ya mwanadamu huwa yana fumbo. Na kama ikitokea nikapata nafasi ya kuweza kukuelezea yaliyoweza kunikuta katika maisha yangu, mimi naweza kusema kuwa hutaweza kunielewa. Na utakapojaribu kuweza kushawishi akili yako kuweza kunielewa itakuwa ni ngumu sana, kwa sababu niliyoweza kuyapitia ni makubwa, yaliyoweza kunikuta ni mazito. Kwa hiyo mimi nafikiri tuachane na hayo. Acha basi mimi nikaendelea na kazi kidogo ili nikatafuta chochote kitu, kwa sababu hii ndo kula yangu, hii ndo lala yangu, inanifanya nalipa kodi. Kiufupi naweza kusema pia hii ndo maisha yangu mimi kwa sasa.
Basi haina shida ndugu yangu, ila kikubwa ni kwamba unisaidie namba zako kwa sababu unajua hizi kazi zetu za kusajili line, leo na simu hii, kesho na simu hii. Kwa hiyo simu yangu mimi siko nayo kwa sasa, nimebadilisha simu na namba zako sina.
Sawa, nitakupatia namba yangu, lakini kwa hapa sina simu. Nimeiacha nyumbani kwa sababu haikuwa na chaji. Ila unaweza kutuma message nitaikuta tu.
0
06
06
76
76
01
01 okay, 14.
Ndio.
Basi baadaye nitakucheki ndugu yangu.
Basi sawa, mimi nikutakia majukumu mema mdogo wangu.
Oh, maisha kama fumbo tunapita, na sisi ndo dunia tunawakilisha. Maana mengi yanasikitisha, kila moja ni nature yake, kila moja na maisha yake, ila wote tunawakilisha. Maana mengi yanasikitisha, mimi kuachwa kumizwa, mimi mateso karaha, mimi Ni kilio. Oh, oh, na, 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 na. Oh. Tafadhali usiniumize, mapenzi kama zipo usipitilize, na moyo wangu usiulize, malipo duniani usinikimbize, lazimisha pendo mali, wewe umekuwa kadalali, kila kukicha ni hatari, zingine hazina hata sababu. Mimi kuachwa kumizwa, mimi mateso karaha, mimi huzuni kilio.
Haya, dawa ya mbu, dawa ya mbu, dawa ya mbu, dawa ya mbu. Haya, pata dawa ya mbu pisi 3. Haya, pisi 30 kwa shilingi 1000 jamani, dawa ya mbu, dawa ya mbu hii hapa. Haya, dawa ya mbu pisi 30 kwa shilingi 1000 jamani. Haya, shilingi 1000 Tanzania. Haya, dawa ya mbu wapi hapa? Haya, karibu pata dawa ya mbu, dawa ya mbu ya Kitanzania jamani. Shilingi 1000 pata dawa yako ya mbu. Haya, bei ya promotion leo niko mtaani kwako, nikipita sirudi tena. Mimi ni kama mwaka nikipita sirudi tena. Haya, shilingi 1000 jamani ya Kitanzania, shilingi 1000 ya Kitanzania unapata package. Haya, zikiwa pisi 30 mundani, pisi 30 kwa shilingi 1000 ya Kitanzania, nikipita sirudi tena jamani. Haya, bei ya promotion, bei ya promotion jamani, pisi 30 kwa shilingi 1000. Haya, tunapita dawa ya mbu, dawa ya mbu wapi hapo? Haya, dawa wapi, dawa wapi hapa dawa? Haya, dawa mbu kwa shilingi 1000 ya Kitanzania. Ah, safi sana. Hapa ziko pisi 30 ndugu yangu, zipo 30. Yes, kwa shilingi 1000 ya Kitanzania. Kweli? Haya, saribu dawa. Iko vizuri mzee wangu. Iko vizuri kabisa. Hii dawa inaua mbu, inaua kila kitu. Vijidudu vyote unavyovijua, paka chawa inaua. Ndugu yangu, mimi sina utani kwenye biashara yangu. Haya, karibu sana. Pamoja. Haya, dawa ya mbu, dawa ya mbu, dawa ya mbu, dawa ya mbu wapi? Wapi dawa ya mbu hapa? Haya, kwa shilingi 1000 ya Kitanzania dawa ya mbu hapa. Haya, kwa shilingi 1000 ya Kitanzania jamani, kwa shilingi 1000 ya Kitanzania. Yes, karibu dawa ya mbu jamani, kwa shilingi 1000 ya Kitanzania. Dawa ya mbu pisi 30 kwa shilingi 1000 ya Kitanzania, dawa ya mbu hapa. Haya, dawa ya mbu pisi 30 kwa shilingi 1000. Brother chips hapo, karibu sana.
Asante sana brother.
Haya, pisi 30 kwa shilingi 1000 ya Kitanzania, dawa ya mbu.
Okay, asante sana.
Haya, dawa ya mbu, dawa ya mbu, dawa ya mbu hapo. Haya, mama muuza, mama muuza dawa ya mbu shilingi 1000. Pisi 30 ziko hapa, pisi 30 za Kitanzania. Shilingi 1000 ya Kitanzania jamani, bei ya ofa. Haya, ofa hii ikipita irudi tena, irudi tena ikipita hii.
Oh, oh, na, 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 na. Oh. Tafadhali usiniumize, mapenzi kama zipo usipitilize, na moyo wangu usiulize, malipo duniani
Usiniogope, wala mimi sina nia mbaya na wewe.
Oh. Maisha kama fumbo tunapita, na sisi ndo dunia tunawakilisha, maana mengi yanasikitisha. Kila moja ni nature yake, kila moja na maisha yake, ila wote tunawakilisha. Maana mengi yanasikitisha. Mimi kuachwa kumizwa, mimi mateso